Napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo, kwani kikao hiki ni muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2020. Kipekee ni washukuru kwa kuitikia wito na kuhudhuria kikao hiki ambacho ni mahususi kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali za mchakato wa uchaguzi na kujadiliana namna bora ya kufanikisha uchaguzi wa mwaka huu. Karibuni sana. Napenda pia nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa ushirikiano kwa tume wakati wote inapohitajika, na mtakumbuka pia mlifanya hivyo wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo tume hivi leo iliweza kufanikiwa kuandikisha wapiga kura na kuvuka malengo. Niwaombe muendelee kutoa ushirikiano huo wakati wote katika kipindi hiki ili malengo ya kufanikisha uchaguzi yatimie. Tume inaamini kuwa mafanikio ya uchaguzi wa mwaka huu yanatokana na ushiriki wenu, kwa kuwa mnawakilisha kundi kubwa katika jamii. Wote tunafahamu kuwa jamii mnayoiwakilisha inajumuisha wakuu wa uchaguzi wakiwemo au wadau wa uchaguzi wakiwemo wagombea na wapiga kura. Ndugu wadau, bila shaka mtakumbuka kuwa kabla ya kuanza kwa mchakato wote wa uchaguzi, tume imekuwa ikikutana nanyi kwa ajili ya kuwapa taarifa na kujadiliana kwa pamoja. Katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020, na kama nilivyosema hapo awali, tume ilikutana nanyi kwa mara ya kwanza wakati wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lililofanyika kuanzia tarehe 18 Julai 2019 na kukamilika tarehe 20 Juni 2020. Mafanikio ya zoezi hilo kwa kiasi kikubwa yalitokana na ushiriki wenu katika kuwahamasisha watu kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao katika daftari hilo. Tume inachukua fursa hii kuwapongeza sana. Ndugu wadau, pamoja na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambao umewezesha daftari hilo kuwa na jumla ya wapiga kura wapatao milioni 29,188,347, tume imefanya maandalizi mengine muhimu kama vile marekebisho ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020 na kanuni za uchaguzi wa madiwani za mwaka 2020. Tume kwa kushirikiana na serikali na vyama vya siasa pia iliandaa maadili ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2020. Maandalizi mengine ni manunuzi ya vifaa na uchapishaji wa nyaraka mbalimbali zikiwemo fomu, maelekezo kwa watendaji wa uchaguzi na maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea, pia ikiwemo miongozo ya elimu ya mpiga kura na mwongozo wa watazamaji wa uchaguzi. Hatua nyingine muhimu ambayo tume imekamilisha hivi sasa au inakaribia kutekeleza ni mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi wakiwemo waratibu wa uchaguzi wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa usaidizi wa uchaguzi, maafisa uchaguzi wa halmashauri na maafisa TEHAMA. Aidha, watendaji hawa wameshapata mafunzo na tayari wanaendelea kutekeleza majukumu yao ya kiuchaguzi. Mafunzo yaliyobaki kwa sasa ni ya watendaji wa vituo ambao hufanyika siku chache kabla ya siku ya uchaguzi, na tayari halmashauri mbalimbali zimeanza mchakato wa kuwapata watendaji hao. Ndugu wadau, kama mnavyokumbuka, tarehe 25 Agosti mwaka huu tume ilifanya uteuzi wa wagombea wa nafasi ya rais, makamu wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano pamoja na madiwani kwa Tanzania Bara. Aidha, katika nafasi ya kiti cha rais na umakamu wa rais, jumla ya wagombea wa vyama 15 ndio walioteuliwa na tume. Katika uteuzi huo, wanawake ni wawili walioweza kujitokeza kugombea nafasi ya kiti cha rais na wanawake watano walijitokeza kugombea nafasi ya kiti cha makamu wa rais. Ndugu wadau, kwa upande wa elimu ya mpiga kura, tume chini ya kifungu cha 4 c Cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 imepewa mamlaka ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima, kuratibu na kusimamia asasi zinazotoa elimu hiyo. Kwa sasa tume inaendelea na kutoa elimu ya mpiga kura kwa njia mbalimbali, ikiwemo mikutano na wadau kama inavyofanya sasa, kutumia vyombo vya habari, machapisho mbalimbali, sanaa, magari ya matangazo, kushiriki matamasha na maonesho mbalimbali. Tume pia inashirikisha wadau kwa kutoa vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura kwa asasi za kiraia 245 kwa Tanzania bara na asasi za kiraia 7 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Asasi hizi zilikidhi vigezo vya kupewa vibali na baadhi zinaendelea kutoa elimu ya mpiga kura katika maeneo mbalimbali nchini. Sambamba na hilo, tume imeruhusu watazamaji wa ndani na nje katika uchaguzi huu wa mwaka 2020, ambapo imetoa vibali kwa asasi za kiraia na taasisi 97 za ndani na vibali kwa makundi 16 ya watazamaji wa nje. Ndugu wadau, aina nyingine ya ushirikishwaji wa wadau ni kupitia mawakala wa vyama vya siasa, kwani siku ya uchaguzi vyama vya siasa vimepewa nafasi ya kuweka wakala katika kila kituo cha kupigia kura. Wakala atakuwepo kituoni kwa ajili ya kuangalia taratibu za uchaguzi na kikubwa zaidi ikiwemo ni kulinda maslahi ya chama na wagombea wanaowawakilisha. Tayari hadi sasa vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi vimepatiwa nakala tepe ya orodha ya wapiga kura waliomo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili kuwawezesha mawakala kutimiza wajibu wa kuhakiki wapiga kura wanaofika vituoni. Ndugu wadau, katika kipindi hiki tume inaendelea na kuratibu kampeni za uchaguzi ambazo zilianza tarehe 26 Agosti 2020 na zinatarajiwa kukamilika tarehe 27 Oktoba 2020 kwa upande wa Tanzania bara na tarehe 26 Oktoba 2020 kwa upande wa Tanzania Zanzibar, ambako kutakuwa na upigaji wa kura ya mapema utakaofanyika siku moja kabla ya siku ya uchaguzi. Kwa hiyo siku ya kumaliza kampeni kwa upande wa Tanzania bara itakuwa ni tofauti na siku ya kumaliza kampeni kwa upande wa Tanzania Zanzibar, kwa sababu kwa mujibu wa sheria kwa upande wa Tanzania Zanzibar watakuwa na kura ya mapema ambayo itafanyika tarehe 27. Tume imekuwa inasisitiza umuhimu wa vyama vya siasa na wagombea kuzingatia maadili ya uchaguzi katika kampeni zao, ikiwemo kuepuka lugha za kashfa, maneno ya uchochezi yanayotishia usalama na amani ya nchi. Pia kuhakikisha kwamba wanaepuka kufanya kampeni zinazoashiria misingi ya kiubaguzi, jinsi, ulemavu, ukabila, udini, maumbile au rangi. Aidha, tunaendelea kuwasisitiza vyama na wagombea kuwa kunapokuwa na malalamiko yoyote ya kimaadili, basi utaratibu uliopo wa kisheria wa kuwasilisha malalamiko ufuatwe, ambapo ni kuwasilisha malalamiko hayo katika ngazi ya kamati za maadili inayohusika. Wakati tume inaendelea na kuratibu na kusimamia na kuendesha uchaguzi huu kwa kutumia sheria za uchaguzi, vyama vya siasa na wagombea na wananchi wanakumbushwa kuwa katika kipindi hiki sheria nyingine za nchi hazitasimama, hivyo wajihadhari na vitendo ama matamshi ambayo yanaweza kusababisha vurugu kwa kisingizio cha uchaguzi. Ndugu wadau, tume inawahakikishia wananchi wote kuwa imejipanga katika kusimamia uchaguzi wa mwaka huu kwa kufuata katiba ya nchi, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali iliyopo, na inaamini kuwa kila mdau atatimiza wajibu wake kwa kufuata taratibu zilizopo na kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani siku ya uchaguzi. Tume pia inatumia nafasi hii kuwatoa hofu wapiga kura wote wenye mahitaji maalum, kwa kuwa maelekezo yametolewa kwa watendaji wa uchaguzi kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu, wajawazito, akina mama wanaonyonyesha, waliokwenda na watoto vituoni, wazee pamoja na wagonjwa. Kwa wale wasiojua kusoma na kuandika, wanaruhusiwa kwenda na watu wanaowaamini kwa ajili ya kuwasaidia kupiga kura. Aidha, kwa watu wenye ulemavu wa kuona, kila kituo cha kupigia kura Kutakuwa na kifaa cha maandishi ya nukta nundu ambao kwa Kiingereza tunaita tactile ballot folder. Hii ni kwa wale wanaofahamu kutumia maandishi hayo, na wasioweza wataruhusiwa kwenda kituoni na mtu anayemwamini wa kuweza kumsaidia kupiga kura. Kwa watu wenye ulemavu wa viungo, vituturi vitakavyotumika kupiga kura vinaruhusu kuwahudumia, kwani kuna pande mbili tofauti. Upande mmoja kuna urefu wa kutosha na kikigeuzwa kinakuwa kifupi kumwezesha mtu mwenye ulemavu wa viungo kupiga kura. Ndugu wadau, tegemeo la tume kwenu ni kuona mnafanikisha na mnafikisha ujumbe sahihi kwa wananchi mnaowakilisha, ili kila mwenye sifa ya kupiga kura ajitokeze na kadi yake ya kupigia kura katika kituo alichojiandikisha ili kutimiza haki yake ya msingi na ya kikatiba ya kupiga kura. Tume itaendelea kutoa taarifa kwa wakati na kwa njia mbalimbali kuhakikisha wananchi wanafahamu na kuelewa mchakato mzima wa uchaguzi. Aidha, muendelee kuviasa vyama vya siasa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na maadili ya uchaguzi katika kipindi chote hiki cha kampeni. Ndugu wadau, kwa mara nyingine napenda kuwashukuru tena kwa kuitikia wito na kushiriki kikao hiki muhimu kwetu sote. Tume inawahakikishia kuwa itasimamia uchaguzi huu kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia uendeshaji wa uchaguzi.